Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ipo kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, zoezi ambalo linakwenda kuzinduliwa rasmi katika mkoa huu wa Kigoma Jumamosi ya Julai 20, 2024 katika uwanja wa Kawawa Ujiji, manispaa ya Kigoma Ujiji, katika mkoa huu wa Kigoma. Ikumbukwe kwamba zoezi hili ni muhimu kwa Watanzania wenye sifa ili kuweza kujiandikisha na wale wengine kuboresha taarifa zao. Je, unakumbuka nini? Hapa ni pwani ama bichi ya Bangwe, manispaa ya Kigoma Ujiji. Ukiangalia nyuma yangu, uelekeo ni kaskazini kuelekea nchi jirani ya Burundi. Unatoka kijiji cha Kalalangabo, Mtanga, Mwamgongo, Kiziba, Bugamba, hatimaye mpaka wa Tanzania, kijiji jirani cha Kagunga. Tuko hapa mtazamaji, katika kuhakikisha kwamba zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linafanyika na Mtanzania au mwananchi mwenye sifa ya kujiandikisha aweze kujiandikisha. Je, mtazamaji, unafahamu nini kuhusiana na zoezi hili? Jiunge nasi kutoka hapa Bangwe Kibirizi. Bila shaka wananchi wengi wanahitaji kujua nini kinachoendelea. Tumepata fursa ya kuzungumza na baadhi tu ya wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, hasa katika maeneo haya ya Bangwe, manispaa ya Kigoma Ujiji, maeneo ya Kamala Bangwe. Wanaelezaje zoezi hili? Wanalizungumziaje zoezi hili? Tupate kuwasikia.
Kwa upande wangu mimi, mapokeo wa jambo hili la daftari la kudumu, naona kwamba ni fursa kubwa sana ndani ya mkoa wetu wa Kigoma na ni jambo la kihistoria kwa sababu mikoa ni mingi ndani ya nchi yetu, lakini sisi tumepewa nafasi ya upendeleo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kuzindua jambo hili siku ya tarehe 20, na wito kwa vijana wenzangu ni kwamba tujitokeze kwa wingi tukashuhudie hafla ya kihistoria hiyo ya uzinduzi wa jambo kubwa ambalo ni alama imewekwa katika mkoa wetu. Na mimi kama Clement Liberatus Kusongwa nitahudhuria.
Swala hili la vitambulisho vya kupigia kura ni swala la muhimu sana, kwa sababu kuna watu walikuwa hawajatimiza umri wao wa kuweza kupata vitambulisho hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba vijana wengi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu wengi vijana wanakuwa na malalamishi wanapokuwa uchaguzi, lakini hawataki kuja kupata hivyo vitambulisho. Huwezi ukapiga kura pasipo na hicho kitambulisho. Kwa hiyo nilikuwa naomba vijana wote wote mfike, na wale ambao vitambulisho vyao vimeharibika wote mfike ili mpate vitambulisho vyenu vya kupigia kura.
Na mimi kwa upande wangu nimefurahi sana kulipokea hilo kwa moyo mmoja katika uzinduzi huu wa daftari la mpiga kura. Ni jambo ambalo kwa upande wangu kwa hapa Kigoma lilikuwa ni halijawahi kutokea na limeweza kutokea, tumelipokea kwa mikono yote. Na mimi ushauri wangu kwa Tanzania nzima na mikoa inayofuata na maeneo tuliyopo ni kuhamasisha vijana, wanawake, wazee kwenda kujiandikisha daftari la mpiga kura na kufuata utaratibu ulioko mzuri, ili wakati wa uchaguzi asikose mwananchi asikose haki yake ya kuweza kuchagua.
Mtazamaji, bila shaka umewasikia wananchi wa maeneo haya ya Bangwe, Kamala Bangwe, Katonga na maeneo ya Mji Mwema wakizungumzia namna walivyolipokea zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo wamezungumzia mengi. Tujiunge na mwenzetu Hussein Makame akiwa Ujiji. Hussein Makame akiwa Ujiji, bila shaka unanipata kwa uzuri. Pokea kijiti hiki na utueleze wananchi wa huko wanazungumziaje zoezi hili.
Naam, nakupata vizuri sana mwenzangu Shafiru Makosa kutoka hapo katika ufukwe wa Bangwe, na nakuona unaelea kwenye mtumbwi hapo, lakini mimi naitwa Hussein Makame, niko hapa katika mtaa wa kata Kagera katika eneo hili la Ujiji Kigoma. Barabara hii ni kumbukumbu muhimu ya hapa mjini Kigoma, na hii ni barabara ya watumwa ambapo hapo zamani watumwa walikuwa wakitoka maeneo mbalimbali na wakipelekwa katika ufukwe wa Ziwa Tanganyika kuelekea huko Bagamoyo.
Kwa hiyo niko katika kijiwe cha vijana hapa, kijiwe cha bodaboda maarufu kwa jina la Kandahar. Nitazungumza hapa na vijana kuhusiana na uzinduzi wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa 7 2024 katika uwanja wa Kawawa hapa mjini Kigoma.
Tunashukuru sana kwa sababu sisi vijana tumekuwa ni watu wa kulalamika kila siku kwamba akachaguliwa huyu hatumtaki, huyu hatumtaki. Huwa tunaleta uzembe katika kujiandikisha. Huwa ni tunahudhuria sana katika mikutano, baadaye anapochaguliwa kiongozi ambaye hatumtaki, kumbe tatizo linakuwa katika uandikishaji.
Zoezi hili tumelifurahia sana na tumefurahia sana. Sisi tunashukuru kutokana na hili zoezi, na hoja yangu mimi au maoni yangu mimi, ningependa kwamba vijana wote wote tuhudhurie kwenye hili tukio. Ni tukio kubwa ambalo limetufikia, ili tusiwe na malalamiko ya hapa na pale kutokea kwamba huyu kachaguliwa tukumpenda, huyu kachaguliwa tukumpenda. Tuweze kupiga kura kwa ufasaha zaidi.
Zoezi hili tumelipokea vizuri, zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu ili kupata vitambulisho vya mpiga kura, kwani kupiga kura ni haki ya kila mtu. Apige kura, achague kiongozi anayemhitaji, asibaki na ile ningejua ni nami ningeenda kuchagua nikamchagua kiongozi wangu fulani ndio angekuwa ananifaa.
Naam, umewasikia vijana hawa wakizungumza maoni yao kuhusiana na uzinduzi wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Je, wana maoni gani kuhusiana na zoezi hilo?
Mimi napenda kuwahamasisha vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi kwa kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, kwa sababu vijana wengi wanakuwa hawajiandikishi, wanakalia hata tukipiga kura wanapita ambao hatuwataki. Hiyo vijana wengi kasumba hiyo wanayo. Kwa hiyo mimi nataka hiyo fikra waiweke pembeni, tujitokeze kwa wingi ili kwa kuweza kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura.
Na sisi pia kama vijana tutaitikia kwa wito, tutaenda kujiandikisha na kumchagua kiongozi yeyote tunayemhitaji sisi kama vijana.
Kiufupi, natoa wito kwa wanawake wenzangu tujitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari hili la kudumu ili tufanye uchaguzi ulio sahihi.
Na mtazamaji, umewasikia vijana kutoka katika eneo hili la Kagera hapa kwenye eneo lenye kumbukumbu nzuri mkoani Kigoma, ambao katika eneo hili la Kigoma Ujiji. Na mimi naitwa Hussein Makame, nilikuwa katika eneo hili la Kagera, lakini mwenzangu Shafiru Makosa alikuwa katika eneo la ufukwe wa Bangwe hapa hapa katika mkoa huu wa Kigoma. Kumbuka uzinduzi wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ni tarehe 20 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2024. Mimi naitwa Hussein Makame. Kumbuka kauli mbiu ya uboreshaji huu ni kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Nitakuwepo mimi tarehe 20 ya mwezi huu pale katika uwanja wa Kawawa. Wewe je, tukutane Kawawa.